Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu kwenye Sema na Citizen, ambapo tunaarifiwa kwamba gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi amebuni kamati ambayo itachunguza chanzo cha visa vya mimba za mapema katika kaunti hiyo.
Gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema kuwa swala hilo ni la kusikitisha na linafaa kufuatiliwa kwa haraka.
Ile kamati ninataka nipatie muda wa mwezi mmoja ili wakabaini kiini hasa. Tunajua zile sababu ambazo zimechangia, lakini tunataka kwenda kwa kina zaidi kujua ni kitu gani hiki ambacho kinachangia kupata idadi kubwa ya mimba za mapema.
Haya inajiri wiki moja tu baada ya ofisi ya masuala ya watoto kaunti ya Kilifi kutoa ripoti iliyoonyesha visa 13,624 za mimba za mapema kwa wasichana wa shule ya msingi walio na umri wa kati ya 15 na 19.
And also thank you because this morning.
Na katika taarifa nyingine, katika kaunti ya Kisii, washikadau wa elimu wanatafuta suluhu ya kudumu kukabiliana na changamoto za mimba za mapema. Wakiongozwa na mwenyekiti wa KUPPET tawi la Kisii, Omari Otungu, wamesema kuwa serikali inafaa kuweka kwenye mtaala masomo yatakayosaidia kupunguza uhusiano wa kimapenzi kwa wanafunzi.
This is a serious concern as stakeholders, and as KUPPET Kenya, we want to say that we condemn such kind of situation in our country.
Wazazi wanatarajia kupata suluhu kwa wasichana wao ili waweze kuendelea na masomo yao bila ya kukatizwa. Winnie Maganga, runinga ya Citizen, Nairobi.